Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Ibana, kwa sasa familia ya Masanja Mkandamizaji ni moja kati ya familia ambazo zinapitia katika majaribu mazito kweli kweli. Of course kwamba tupo karibu na mitandao ya kijamii tunafahamu kile ambacho wanakipitia Masanja Mkandamizaji pamoja na mkewe, na hii ni baada ya kifo cha katibu wa kanisa la Masanja Mkandamizaji ambaye amekuwa akitajwa kwa maneno ya waja bwana, wanadai jamaa alikuwa ni mchepuko wa mama mchungaji, yani mke wa Masanja Mkandamizaji. Watu wengi sana wametoa madukuduku yao ya moyoni na mmoja wao ni Mange Kimambi. Yani kila mtu amekuwa na maoni mseto, wapo wenye maoni chanya, wapo wenye maoni hasi pia, wapo ambao wanasimama upande wa Masanja na mkewe, lakini pia wapo ambao wamesimama upande tofauti. So hii leo mimi nataka nikupe kile ambacho Mange Kimambi amekizungumza kuhusiana na sakata hilo. Amefunguka mambo mengi kweli kweli, amefunguka siri nzito sana. Yaani Mange amefunua yaliyomo chini ya kapeti na kutupa mambo ambayo pengine wewe hukuweza kabisa kuyafikiria. So tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza. Naomba usubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na story zote za burudani. Okay, hii leo asubuhi Mange Kimambi ameandika, kuna siri kubwa sana iliyokaa nyuma ya hili jambo. Nimekaa nimetafakari juu ya ujumbe aliyouacha marehemu. Aisee, kuna jambo nyuma. Akaendelea kwa kuandika, jamani, huu ujumbe haujakaa sawa. Niamini mimi, tuanze kuchambua kipengele kimoja kimoja. Akaendelea kuandika, huu ujumbe hakuuacha marehemu isipokuwa kuna mtu isipokuwa kuna kitu kikubwa nyuma ya hili swala. Tanzania ina magenius wengi sana. Sasa nataka tuichambue barua hii kwa kila kipengele. Kumbuka hapa Mange anazungumzia ile barua ama ujumbe ule ambao uliachwa na marehemu. Ni ujumbe mrefu kweli kweli ambao of course mimi nilishakuletea hapa siku ya jana. So unaweza ukapitia video zangu za nyuma then ukaupata ujumbe huo, nilikusomea wote kabisa full. Okay, Mange ameendelea kuandika, nadhani hapo ndo mtanielewa, hii barua tumepigwa, wala hakuiacha marehemu, na hata kama aliiacha basi kuna shinikizo lilikuwepo. Nataka tuichambue hili, najibu comments zote. So hapa Mange amehitaji wabongo tuichambue wenyewe barua hiyo kupitia comments. Sasa kuna watu wengi sana ambao wameichambua, na of course nikisha kusomea hizi comments za watu walioichambua barua ile, basi nawe pia unaweza ukaanza kupata mwanga ama ukaanza kupata picha na ukaanza kupata mawazo mapya kuhusiana na sakata hili. Okay, yeah, lakini katika posti hii Mange ameambatanisha na picha ya Masanja Mkandamizaji na mkewe. So kwa hapa Mange ameonekana moja kwa moja kuwa yupo upande wa Masanja Mkandamizaji na mkewe, yani anamsupport Monica pamoja na mumewe Masanja Mkandamizaji. Na katika posti hii ya Mange ameambatanisha pia na post ya Monica ambayo aliposti jana pale Twitter na kuandika, Bwana ndiye tumaini langu, yeye ndiye atoaye hukumu ya haki bila upendeleo. Lakini pia akaambatanisha na ule ujumbe ambao unatajwa kuwa uliachwa na marehemu. Okay, let's go. Tuanze katika comments na tuone kile ambacho mashabiki ama wafuatiliaji wa Mange Kimambi wamekizungumza ama Watanzania wamesemaje bwana sasa baada ya kuichambua hiyo barua. Okay, huyu hapa anaitwa Adorable. Yeye anasema pia niliona marehemu alikuwa na mke au girlfriend. Yes, but why hakumtaja mke wake au huyo mwenza wake? Na pia hakuna mkamilifu kwenye kila jambo. It's not about Masanja, ila marehemu kama hakuweza kutaja familia yake, basi kuna jambo nyuma yake. Na hata kama mtu anataka. Okay, so huyu jamaa bwana, yeye doubt yake ipo ni kwamba marehemu ana mke na alitangaza ndoa I think siku si nyingi zilizopita, I mean miezi mingi iliyopita, lakini katika ule ujumbe ambao aliuacha akitangaza kujiua, kwa nini hakumtaja mkewe ama watoto? Why? Alichokumbuka yeye ni kumtaja mama yake mzazi tu. Sasa kwa nini hakumtaja mkewe? Hiyo ni doubt, au sio bana? Mwingine huyu anaitwa Wilson Thomas, anasema hapa kweli kuna namna nyingine, sio bure. Ukisoma kwa kutulia utaelewa tu kuwa kuna kitu hakiko sawa yao. So huyo ni Wilson Thomas, naye pia anakuambia bana kuna kitu hakiko sawa. Mwingine anaitwa Happy John Minja, yeye anasema huyu kaka itakuwa kuna kitu, maana alioa mwezi wa 7. Oho. Kwa sasa kwa Monica anataka nini tena? Hata kama alikuwa mtu wake kabla ya kuolewa yao. So hii nayo pia inaweza kuwa ni moja kati ya doubt kubwa sana, kwa sababu mtu ambaye amefunga ndoa mwezi wa 7 mwaka huu huu mwezi wa 7, sijui kama tunaelewana. Sasa hata kama Monica alikuwa ni mchepuko wake, I don't think kama kweli jamaa angeweza kufikia hatua ya kujinyonga, wakati si kwamba jamaa alikuwa single. Unajua penzi linauma sana endapo unakuwa single alafu yule mtu, I mean, endapo unakuwa na mpenzi mmoja tu alafu anakuacha unakuwa single. Of course hapo unaweza ukafikiria mambo mengi sana, lakini kama kuna mtu ambaye anakuwa anakupa backup, basi feelings zinaweza zikapungua kwa kiasi fulani. So kwa mtu ambaye amefunga ndoa mwezi wa 7 alafu hii leo tuseme amejinyonga na kuacha ujumbe mzito kama ule, hapo kiukweli nawe pia unaweza ukatupa maoni yako. Lakini pia Zeli Ishia anasema hata mimi nilikuwa narudia kusoma ujumbe hata mara 100, imefika nikabaki kushangaa tu, lakini nipo pamoja na Mange. Haka kamchezo kakali sana, Mungu awasimamie. Ukweli kujulikana itakuwa ngumu, lakini tutajua tu yao. Hayo ni maoni bwana. Getu Nicolaus anasema mimi nimefikiria sana sana nikawaza kama wewe, ila itafahamika tu. Yes, ndio bwana. Isike Mirambo anasema huu uandishi wa marehemu unatia mashaka makubwa. Inawezekana kuna mtu alimuua akatumia simu yake kuandika porojo hizi, au amelazimishwa kuandika, au pengine ndio ufala tu. Kilichonishangaza zaidi ni mwitikio wa mchungaji Masanja. Okay. Yeah, of course jamaa wazo lake ni kwamba pengine kuna mtu ambaye alimuua. Okay? So baada ya kumuua then akachukua simu ya jamaa akaandika ujumbe huo, ama pengine alilazimishwa kuandika then akauawa, au pengine ni ufala wake tu. Lakini cha mwisho akamaliza kwa kusema kwamba kilichomshangaza ni mwitikio wa Masanja. Of course watu wengi sana wameshangaa mwitikio wa Masanja kwa sababu hizi tuhuma of course si nzuri kwa mahusiano ama kwa afya ya ndoa yao, lakini Masanja muda wote amekuwa ni mtu wa kusimama upande wa mkewe. Kila siku ana post kwamba nakupenda sana mke wangu, jamani tusali, jamani tuombeeni na vitu kama hivyo hapo. So kwa Masanja kuonekana kuto react vibaya, hii imekuwa ikiwapa mwanga watu kwamba pengine hawa wawili ndo ambao wanaufahamu ukweli juu ya kile ambacho kinaendelea. Na hata mkewe pia ile post yake ya jana ya kusema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, I mean, so imeonekana ni vitu ambavyo kama vile kuna kitu nyuma ya pazia ambacho Masanja na mkewe ndio wanakifahamu, au sio bwana? So naye pia hebu tupe maoni yako. Je, unahisi kuna kipi ambacho kinaweza kuwa kinaendelea baina ya watu hawa wawili kuhusiana na jambo hili? Okay, so kama unaona hata Mange Kimambi mwenyewe yuko upande wa Masanja mkandamizaji, basi kweli ujue there is something going on, au sio bana? Yao, basi mimi naomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na story zote za burudani kila siku.